Shemeji, hivi unajua Kimoja alichonifanyia sio kitu kizuri? Hivi Kimoja ni wa kunichiti kweli mimi shemeji? Nimemkosea kitu gani?
Yaani Kimoja Chali amekuchiti wewe? Na ni mwanamke gani ambao amekuchiti naye?
Sielewi. Lakini nimemshuhudia kwa macho yangu shemeji anaingiza mwanamke ndani. Tena kwenye kitanda kile kile ambacho mimi na yeye tunalala.
Lakini ninachojiuliza, inawezekanaje Kimoja Chali amefanya hivyo? Wakati mimi natambua kabisa mwanamke ambaye anampenda ni wewe.
Shemeji, hivi unajua mimi sijasimuliwa? Unaelewa kama sijasimuliwa? Yaani mimi nimejitoa kwake mara ngapi? Nimemfanyia vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wangu, ninajitahidi, ninafanya. Kwa yaani hiki ndicho kaamua yeye kunilipa.
Kwa hiyo ukachukua uamuzi gani sasa?
Shemeji, nilichokiamua mimi sikubali. Yaani kiukweli mimi siwezi kuvumilia mwanaume msaliti. Yeye kama kanisaliti mimi, na mimi nimepanga hivyo hivyo nitamlipiza.
Lakini shemeji, hutakiwi kufanya hivyo. Ni swala la kukaa chini na kuongea mkayamaliza.
Muda wa mimi tena kukaa na kuzungumza yeye umeisha. Yaani kama ubaya, ubaya tu. Yes, kanifanyia hivi na mimi nitamlipa.
Kwa hiyo ukachukua uamuzi gani sasa?
Shemeji, mimi wala hata sioni haja ya kuzunguka zunguka. Yaani mimi sioni haja ya kwenda kutafuta mwanaume mwingine ambaye simfahamu wakati we mwenyewe upo. Au mimi nina kasoro shemeji yangu?
Sioni kasoro yoyote kwako.
Sasa kama wewe tu shemeji yangu umeniona mimi sina kasoro yoyote, lakini yeye ameiona kasoro yangu, ndio maana ameenda kunitafutia mwanamke mwingine. Shemeji, mimi naomba kama nitamchiti Kimoja Chali, basi nichiti na wewe.
Kwa hiyo una maana kuwa kuzunguka kote ulikuwa unahitaji kulala na mimi?
Sio kulala, mimi nataka tu enjoy, tufanye mapenzi.
Shemeji, hiyo michezo naijua. Kwa hiyo nataka ni mimi na rafiki yangu nivuruge vuruge nionekane ile jau nipakwe mafuta.
Jamani. Yaani mimi niko serious shemeji. Alafu Kimoja Chali hakuna mtu yeyote ambaye atakayemwambia. Wewe mwenyewe unajua kabisa baskeli ya nyumbani ndio ya kujifunzia. Sasa mimi niende huko mbali kutafuta nini shemeji yangu? Hebu siwe hivyo basi.
Najua saizi Kimoja Chali ana hali mbaya ya kiuchumi. Naweza kama mmepanga ili mnijifanye kama mnanitukia ni mnile hela yangu. Sasa sikia shemeji, mimi sitaki michezo. Hiyo ni michezo naijua. Sitaki michezo.
Nikubalie basi mara moja tu, aturudi tena. Sasa kwani shida iko wapi?
Basi sawa, nakupa maji.
Asante. Wewe mwenyewe mbona mtamu kabisa, tena unafaa kwa matumizi ya binadamu.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Ya saizi.
Sijaziandika.
Asante.
Haya, huyu bi mdogo nimemkuta.
Kamchukue.
Jitahidi basi kuniheshimu, sawa? Umeelewa? Leo sijaja kupigizana na mtu kelele kabisa, ni kichwa changu kiko sawa. Na kuuliza, huyu yupo?
Nikuheshimu, nikuheshimu kwa kipi? Nikuheshimu umenizikia baba? Ngoja tena nikwambie, wewe mzee hayupo ashaondoka. Na hapo umebakiza masaa 3 tu, ukiniletea jeuri baba baba utajikuta kwenye ndoa hamna kazi.
Hivi wewe, naomba tukuulize swali. Wewe unajua mimi na yule mzee tumetoka wapi? Sasa kwa taarifa yako, mimi yule mzee hawezi kuniacha. Sijui unaelewa? Yaani yule mzee hawezi kuniacha. Kama unategemea labda ndo wewe ndo chanzo labda umefanya yule kaondoka, mimi siwezi kuondoka. Yaani fanya utakachofanya. Loga utakavyologa. Mimi kwa mume wangu siachiki. Sijui unaelewa? Maana huwezi jua mimi nampa nini yule mzee. Alafu mimi sibishani na wewe ambaye ni danga tu. Mimi ni mke halali. Eh?
Eti ni mke halali, sijui danga. Dada, kaa kwa kutulia. Nilimkuta mke halali yuko wapi?
He.
Na wewe ya kwako, yani ya kwako na wewe atakujia. Sijui unanielewa? Manyoya utayasikia. Huku kapeputikiwa kuku manyoya atakupeperukia. Sijui unanielewa dada?
Sasa sikiliza.
Kaa kwa kutulia.
Ah, wewe unaongea kwa step.
Sio unaongea ongea tu, unaongea uwe na kituo. Sikiza nikwambie, mimi mwenzako nimeolewa. Ndoa ya kanisani. Sijui unaelewa? Wewe, yani mimi siongei na mtu ambaye kaletwa tu, ambaye hana ndoa yoyote, huna cheti cha ndoa. Kwa hiyo sikiza nikwambie, ukiwa na mimi au ukiona na mimi, kuwa na heshima. Sijui unaelewa?
Cheti cha ndoa hicho bongo.
Yaani unavoongea na mimi, jua naongea na mke mkubwa. Sijui unaelewa?
Cheti cha ndoa hicho bongo. Alikuwa mke mdogo dada, yuko wapi? Wewe mwenyewe sijaamua tu ndugu wangu. Nikiamua tu umeondoka mjengoni. Au nabisha?
Umesema mke mdogo, mimi ni mke mkubwa. Sijui unaelewa? Alafu kingine,
Sasa mke mkubwa si ushafubaa ndugu yangu. Kama ungekuwa maana ungeleta mke mdogo. Umeleta mke mdogo, ukaletwa na kitukuu shoga yangu. Nitakung'amua nakwambia kama king'amuzi. Kaa kwa kutulia.
Sawa, basi hamna shida. Acha tuone.
Oh. Sasa hivi mimi ndo mama mjengo. Ukija hapa uje taratibu. Akili zako ziwe kichwani. Si unanielewa? Zisiwe miguuni.
Okay. Sawa. Usijifanya unabwata sana.
Mke mwenzangu, mama
Ngoja tuone.
Wewe
mjengo.
Haya sawa.
Mama siara.
ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita.
Hivi wewe unanichukuliaje lakini? Maana naona unanipita kama yani unafanya mambo yako, unaingia ndani unarudi. Mbona unipe heshima yangu yani ambayo naistahili? Au labda huwa asifanye kama labda baba anavyofanya, maana naona mzee akija unatetemeka, kitu kidogo umemletea maji, mimi saa ingine nakula pale maji hata ya kunawa unachelewesha. Hivi wewe unanichukuliaje lakini? Au mimi sio engo ya wanaume ambao huwa unawahusudu? Mbona hunyenyekei, hauonyeshi care, upo upo tu yani. Sijui labda utakuwa umeniweka mimi kwenye kundi gani, sijui. Labda sijui lakini sijui utakuwa umeniweka kwenye kundi la mtu gani.
Umemaliza? Nakuuliza wewe umemaliza? Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo unataka nikimnawisha babako nikunawishe na wewe? Eh? Nikimtengea babako chakula nikutengee na wewe? Wewe akili zako zipo sawa sawa kweli wewe? Hebu jitambue basi.
Sasa maana yako ni nini yani? Yaani tayari ushaingia kwenye mahusiano na mimi, hata kama mzee basi ndio hivyo, ila mimi ndo kijana, yani mimi ndo bepari. Mimi hata leo umeumwa wewe na mzee naweza nikawabeba wote nikapeleka. Lakini segment mimi na mzee nani aliyekuanza wewe?
Kweli unaweza ukawa ni mtu mzima afu akili huna. Sikiza nikwambie kitu Juma. Kwanza wewe kunipata kwangu mimi ni umefanya vinjia vyako ambavyo unavielewa mwenyewe mpaka umenipata. Lakini hilo swala mimi sikulizia. Sijui unaelewa. Na kitu kingine elewa kwamba babako ni mume wangu. Tumefunga ndoa ya kanisani na wewe tena mwenyewe ulishuhudia. Eh? Kitu ambacho hutaki kuelewa ni kipi hapa?
Sawa, lakini mimi ndo nishakupenda na mimi nikipenda waga napenda kweli. Yaani mimi ni king'ang'anizi haswa. Na unavyonifanyia hivyo sio mimi wenzako mwenyewe na wivu, alafu sikiza. Muda mwingine ukiniona nipo acha mahaba mara umembusu mzee, mimi naumia. Kuna muda nitaongea, mimi nitaropoka. Yaani unavyoniona mimi jishikilie. Mkiwa chumbani maliza eti sebuleni au mume wangu, mimi naumiaga na wivu. Nakwambia kabisa nina wivu. Sasa afu sikiza. Mimi naona kama vipi wewe mwambie mzee.
Feti. Feti.
Feti Feti ulimweka humu ndani? Unakuja kwenye majumba ya watu usipige hodi Feti, Feti ulimweka. Kwa huku umekuta kwenye ukuta kumeandikwa Feti. Dada ukija uje polepole. Sijui unaelewa hii nyumba saizi ina utawala. Kaa kwa kutulia.
Hapa najua naishi Feti, nashangaa nakuja sura ngeni vipi? Kuna nini kinachoendelea?
Tatizo lenu nyinyi Waswahili mnakalili sana. Kama kauza nyumba kaondoka. Haya, si unataka kujua Feti yupo wapi? Feti kashindwa mashindano kaondoka kaniachia mama mjengo. Kwa hiyo ukija hapo uje na akili zako timamu. Ukija waluwalu utaondoka kichwa chini miguu juu.
Hivi jamani, mmekosa wanaume wengine wote kuforce wanaume wa watu hivi kweli?
We, subutu tena kaa kimya dada. Kaa kwa kutulia. Sijui unanielewa? Chuma uliwa na kutu, mtu uliwa na mtu. Sijui unanielewa? Cha peke yako kaburi hapa da. Sijui unanielewa? Alafu kitu chengine, kama yeye kweli alimheshimu, sijui alikuwa sijui mwanamume wa watu, angenichukua mimi angenileta humu ndani. Dada wewe ushtuki, wewe uogopi?
Kumbe.
Huyu mwanamke wa ndoa kaolewa alafu nimechukuliwa mimi kimada nimeletwa humu ndani. Hivi angekuwa anamheshimu kweli? Ndo mwanamke wake, sijui ndo mke wake, angemleta humu ndani? Muangalie kwanza sura ilivyomparama kama muuza ukwaju. Nyo!
Mtazame kwanza.
Kweli amekuishia maskini. Mpaka kuja kwa wanaume za watu.
Ameni.
Yaani wadada wa siku hizi. Yaani mmekosa huko wanaume wamejaa tele, lakini kuja tu kuharibu ndoa za watu. Jamani.
Eti ameni.
Ndio maana yule mbwa kule. Aha. Kumbe ndo mchezo unaendelea. Nishawapata na mpati kitu.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Mwambie ukweli kabisa kwamba mimi na wewe tulishaikuwa wapenzi. Sasa mimi naona kama siku zinavyozidi kwenda sasa mazoea yanazidi. Mzee anakushika kiuno mbele yangu, sidharau. Ona nichukuliaje mimi?
Hivyo utakuwa lini lakini?
Sio dharau bwana.
Nakuuliza utakuwa lini? Sikiza nikwambie Juma, mimi ni mwanamke na heshima zangu. Sijui unaelewa? Tena inabidi uniheshimu. Kwanza kunileta mimi mazingira hapa kusimama hivi majirani wanatuona, hiyo sio nzuri. Yaani hiyo tabia sio nzuri kabisa kwa sababu watafikiria mimi na tunaongelea nini hapa? Tutaacha kwenda kuongelea nyumbani, tutakuja kuongelea kwenye miti hivi.
Mimi ndio maana najua situation, ndio maana nikakuleta maeneo haya. Mimi najua huko hamna mtu anaweza kupita. Kwa hiyo lini sasa tena? Maana mimi ndio nishakumisi tena.
I see. Yaani unajua mimi saa zingine kuonaga una akili, kumbe yani huna akili. Kama hivi watu wanapita wanatuona mimi na wewe hapa. Unafikiri hiyo wataichukuliaje?
Anyway, mimi naona nilichokuitia hapa mimi sijakifanya. Maana naona ningeyafanyia pale nyumbani angechukua muda mrefu sana. Sasa unaiona hii? Hii ni pete nataka nikuvalishe. Lakini sasa atakapokuuliza baba, yaani atakapokuuliza baba, fanya unavyofanya usinitaje. Lakini na mimi nataka ninavyokuona kwenye mwili wako kuwe na kitu ambacho kinaashiria kwamba na mimi na yaani kuna mchango wangu, sio tu muda wote uko na mzee. Na ninavyokuona viganja vyako toka siku ile nimekuvua ile pete, hamna mtu mwingine aliyekuvalisha. Kweli naomba mkono wako.
Hivi Juma unajielewa kweli?
Epi, unanipenda unipendi?
Unajielewa na kuuliza?
Sikiliza, unanipa mkono au unipi mkono? Sasa mambo ya kubembelezana hapa tena naona mambo yanakuwa mengi.
Sasa tena masuala ya pete.
Kwani wewe usichoelewa nini? Yule mzee kwanza ni mtu wa zamani, hafuatilia ya mambo.
Ni sawa lakini ni mume wangu. Juma, unajua huu unaofanya ni utoto. Hivi unaona kwamba ni utoto huu?
Sasa hiyo ni mimi nimekuvalisha. Nikikukuta kwenye huo mkono hakuna pete. Yaani nikikukuta kwenye huo mkono haujavaa hii pete, utajua yule ni baba yangu au ni baba mdogo wangu. Utajua kwa nini huaga asubuhi ukiamka mwanaume lazima ukojoe kwanza kabla ya mambo yote. Na utaniambia kwa nini huaga shule zinafungwa mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Hivi kosa langu ni kulala na huyu mtoto au? Mbona anakuwa king'ang'anizi hivi tena masuala ya kuvishana pete jamani, mimi nitaenda kusema nini?
Kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Nimeisha.
Hivyo mwenzio kenda wapi?
Unaniuliza mimi nisikuulize wewe mwenye mkeo?
Maana nakuuliza kwa sababu gani nimekuta barua pale, kasema mimi nimeondoka. Ndio nakuuliza wewe, si uko naye?
Kayaga mashindano. Si unanielewa? Katika maisha, kwanza ngoja nikuelekeze kitu mzee wangu. Wewe ulishasikia wapi zizi moja kakaa mafahari wawili? Ulishasikia wapi? Na hii ilikuwa mashindano. Katika mashindano lazima mmoja ashindwe. Kuna kushinda na kushindwa, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo yule ni mshindani, kakubali kushinda, kasalimu amri, kanyosha mikono juu, kaondoka, kaniachia mjengo. Sijui unanielewa mzee?
Hapo unajua umekosea. Yule mke wangu wa ndoa umekosea. Hapo umefanya faulu moja kubwa sana.
Ulivyonileta hapo ulitaka iweje? Nimekosea mimi, umekosea wewe. Wewe ndo umeanza, mimi nimemaliza. Sijui unanielewa. Kama ulijua kwamba mimi nimekosea, ulikuwa na akili zako timamu mzee, umekula chumvi nyingi, ungenichukua ukanileta kwa mkeo. Maanake ligi si umenileta mwenyewe, matokeo yako ndo hayo. Umenichukua umenileta kwa mkeo, mkeo kaondoka kaniachia nyumba. Faa mchezo nini? Na mjengo nishaachiwa.
Sasa babu we, mimi leo kwanza leo nimemiss. Nataka tukiwashe moto nakwambia umo panya wote wapige kelele umo ndani, nakwambia mpaka juu ya dari. Tunaanza sebuleni mpaka juu ya dari, nakwambia tunalindimuka tufamasiala wewe.
Sasa na kile chumba nishakupangia kwa unafanyaje sasa?
Kafaulishe, lete hela tuje kula nyama hapa bwana. Wewe naye una mke bongo.
Lakini umeniuzi kweli, sio siri.
Nimekuuzi wapi wewe bwana? Hebu nenda kuja huko ione kwanza lizeili.
Huyo unanichanganya.
Ani.
Baby. Asante. Basi baadaye.
Haya poa mchumba.
Hatari.
Kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe,